Taarifa kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS. Taarifa kwa umma kuhusu usalama wa chakula cha msaada kutoka Marekani uliotolewa kwa baadhi ya shule za mkoa wa Dodoma. Dar es Salaam, Machi 17, 2024. Hivi karibuni kumekuwepo na taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msaada wa chakula, mchele ulioongezwa virutubisho, mafuta ya kupikia ya alizeti yaliyoongezwa virutubisho na maharage, ambao ulitolewa na Wizara ya Kilimo Marekani kwa ushirikiano na taasisi ya Jumuiya ya Kimataifa Global Communities katika baadhi ya shule za mkoa wa Dodoma nchini chini ya mpango ulioitwa Pamoja Tuwalishe. TBS inapenda kuwajulisha umma kuwa chakula hicho kilifuata taratibu za uingizwaji wa vyakula nchini, ambapo kilipofika kilifanyiwa ukaguzi na uchunguzi wa kimaabara na kuthibitishwa kuwa ni salama kwa matumizi. Aidha, utaratibu wa kuongezwa virutubisho vyenye chakula unakubalika kitaalam na kufanyika kwa lengo la kuboresha hali ya lishe kwa walaji. TBS inaendelea kusimamia kikamilifu jukumu la kuhakikisha kuwa chakula kinachoingia nchini kinakidhi vigezo vya usalama na ubora kwa mujibu wa matakwa ya viwango ili kuendelea kulinda afya za walaji. TBS inawashukuru wananchi wote ambao mnaendelea kutoa ushirikiano, kwani suala la udhibiti wa usalama na ubora wa bidhaa ni mtambuka. Imetolewa na Gladness H. Kaseka, meneja wa uhusiano na masoko.